Hapa mzee amevaa jaketi ya yellow. Una swali mzee?
Mzee, ndugu Muislamu mwenzangu,
Mimi naitwa Hamza, unaitwaje baba?
ya,
Mimi naitwa Hamza, na wewe unaitwaje?
naitwa Mauyo Nyongeza.
Mauo Nyongeza. Karibu, karibu kwa mkutano wetu mzee wangu.
Asante, mshukurani basa pekee.
Haya.
Ninakushukuru sana kusimama mbele ya umati huu ili utetee Injili, na Injili tunaambia kwamba ni uwezo wa Mungu unaoleta wokovu kwa yule anayeamini, kwa Myahudi na kwa Myunani pia.
Naam. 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 Wokovu. Amini.
Si Mungu atukuzwe.
Kweli kabisa. Kabisa.
Ndugu Muislamu mwenzangu, mimi
Naam. Mimi si Muislamu mwenzako.
oh, sawa, nakuja kwa sawa.
Wewe si Mkristo? Wewe si Mkristo? Mimi nitakuwaje Muislamu mwenzako?
Mimi nipe muda kidogo.
Nakusikia haya.
Yesu alikuja kwa watu wote, alikuja kwa watu wote.
Naam. Andiko hilo sijalipata.
Hujalipata?
Biblia nzima sijapata andiko hilo.
Iko
Labda wewe ndio utatusaidia, ila tueleza, kisha nitataka utake kutuonyesha.
na ukisoma Injili ya Yohana, Yesu anasema hivi, nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
Naam. Nini? Andiko gani hilo?
Iko katika Yohana, Injili ya Yohana.
Ngapi? Ngapi?
Unajua nimeingia hapa na nimekuwa tu kwa kupita pita, sikujiandaa, lakini nataka nizungumze kwamba naungana na wewe kwa ile fundisho ambayo nafundisha.
Oh. Uko na swali? Naam.
Ni mafundisho mazuri sana.
Na. Asante.
Nipe tu muda kidogo na nichazie yale umezungumza.
Naam.
Tukisoma kitabu cha Injili ya Matendo ya Injili ya Yohana sura ya 8.
Mzee, uko na swali? Kwa sababu hapa tunaenda na wakati. Uko na swali?
Sawa. Sawa.
Uko na swali? Kama una swali tumridhishe, kwa sababu huyu mzee, sababu ya mimi kumuita hapa ni kwa sababu alikuwa ameinua mkono wake juu kwa sababu anataka kuuliza swali.
Yeah. Yeah. Yeah.
We mahubiri tutakupea wakati, tutakuja kuhubiri, lakini kwa sasa tunataka maswali tu.
Swali langu ndio hili.
Haya.
Ni kweli ya kwamba nyinyi mnapoenda kuswali,
Naam.
si mna swali?
Tuna swali
Na makanisa mengi sijaona yakiswali.
kabisa.
Kwa nini makanisa haya hayaswali?
Kwa nini makanisa ya swali?
Yes.
Mwalimu utajibu hiyo? Maana mimi nikijibu haya.
Nyinyi ndio wa makanisa, nyinyi ndio mtatuambia kwa nini hamswali. Hebu tuambie.
Sawa sawa. Sawa sawa. Mimi kama Mkristo najifunza kutoka katika Biblia na Biblia na Qur'ani.
Biblia ndio inakufundisha usiswali.
Biblia inafundisha kwamba ni swali.
Oh, kwa hivyo Biblia inasema tuswali na Waislamu wanafanya nini?
Wanaswali.
Lakini makanisani nyinyi hamfanyi nini?
Hawaswali.
Mpe huyo maiki kidogo tu, mpe maneno mingi.
Basi ngoja kidogo.
Msomaji, twende katika Wakorintho wa kwanza 15:18.
Mwalimu, Wakorintho wa kwanza
Hawawezi kuswali wao. Ndio.
15:18 inasema hivi, 15:18 Wakorintho ni wa kwanza.
Ndio. Aha. Ndio.
Inasema 15:18.
Aha. Ndio.
Inasema hivi, na hapo wao nao walala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Aha. Alafu hapo sasa mkutano inakuwa mbili. Huyu Muislamu anatatiza, inafaa Muislamu akae mbali sana. Hapa sasa tunafanya mikutano miwili pamoja, ustadhi. Haya, sikiliza sasa, kwa nini nyinyi hamsali? Soma andiko.
Na hapo wao nao walala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Aha. Wamefanya nini? Mpe. Hamswali kanisani kwa sababu mmefanya nini?
Wamepotea. Ndio.
Wangekuwa katika njia ya sawasawa, wangefanya nini?
Wangekuwa nyumba nyoofu.
Wakisali, si ndio?
Yes.
Wangekuwa, kwani si wewe uko kanisani, hata wewe si uko ndani? Sio wangekuwa, mngekuwa nini?
Yeah. Yes.
Wanyoofu.
Yeah.
Kwa hivyo ukitaka kusali na kubidi ukuwe nani?
Unyenyekee.
Na ukinyenyekea utakuwa dini gani?
Utakuwa umesalimika.
Ukitasalimika katika dini gani?
Dini ya Mkristo.
Andiko Mkristo amesalimika. Andiko Mkristo amesalimika.
Amina.
Mzee, karibu kae pande hii.
Kutilia shaka, kutilia mkate kidogo.
Huyu. Subiri kwanza.
Asante.
Chukua mic. Huyu mzee mwenye swali akae pande hii. Njoo hapo ukaribie mic. Ehe. Maana huyu tutahubiri, huyu tutahubiri sana. Hebu patia huyu. Na kama kuna mwingine mwenye swali akaribie. Mzee wangu, mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa George Kundu.
Ha?
Kundu.
Majina hayo Kiluhya hayo. Aha, ndugu yangu George, Muislamu
Ndio. Mimi ni Mkristo.
wa kanisa gani?
Kanisa la SDA.
Alafu ulikosea. Kuna jamaa alikuwa na zile darama hapa, nilisahau kumweleza Hamza amuite. Alikuwa na darama mbili kubwa hapo.
Nauliza
Subiri kwanza. Wewe umesema ni SDA George. Karibu sana kwa mkutano wetu, jisikie uko huru. Swali lako.
swali langu ni kwamba mimi naamini ya kwamba Yesu ni maarufu kuliko Muhammad. Kwa sababu ni hii. Muhammad alikufa na hakufufuka.
Ndio.
Yesu alikufa na akafufuka.
Ndio.
Nauliza nyinyi watu wa Islamu, nani ndio mkubwa hapo?
Hebu wewe tu ndio utalijibu. Wewe unamfuata nani?
Mimi nafuata Yesu kwa sababu alifufuka.
Subiri, wacha sababu nyingi. Lakini haumfuati nani?
Muhammad.
Na unataka kujua nani maarufu ya wote wawili. Sasa mimi nauliza wewe, Yesu hakufa, alienda wapi? Yaani kulingana na wewe, alifufuka akaenda wapi?
Mbinguni.
Muhammad akafa akafanya nini? Muhammad akafa akafanya nini?
Sio.
Muhammad alikufa alafu akafanywa nini?
Alikufa kabisa na hakufufuka.
Akazikwa, hakufufuka, si ndio?
Ndio.
Lakini Yesu wako alikufa akafufuka akaenda wapi? Mbinguni, si ndio? Wewe uta kufa ufufuke uende mbinguni, ama utakufa umfuate Muhammad kaburini?
Mimi nitakufa niende mbinguni.
So wewe hata na wewe siku ya tatu utafufuka.
Sio.
Ingekuwa kufufuka amefufuka Elijah Musabwa, unasema anaweza? Ama huyu Mungu alikuwa anaitwa nani? Jehovah Wanyonyi. Ikiwa Jehovah Wanyonyi mpaka saa hii ako kaburini, wewe ni nani ukufe ufufuke baada ya siku tatu? Na Wanyonyi yuko kaburini. Hatari.
Yesu.
Subiri sasa. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuoneshe logically. Hii inaitwa theory. Nilikuwa nakuonesha Muhammad ni maarufu kuliko Yesu. Maana Wakristo wote duniani wote wanakufa wanamfuata Muhammad wapi? Wakristo wote duniani wanakufa wanamfuata Muhammad wapi? Ama kuna Wakristo wanaendaga mbinguni, si wanaekako kaburini kama Muhammad. Muhammad ni maarufu sana. Mkifa nyote mnafuata Muhammad, hakuna yule paa na baba akamfuata Yesu mbinguni. Yaani Muhammad maarufu kweli. Sote duniani ni wafuasi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana sote tunakufa tunafuata Muhammad kaburini. Una challenge Muhammad utaweza? Mpewe maiki. Msomaji.
Nina swali lingine.
Please.
Huyu Muhammad amefanya miujiza ngapi?
Mingi sana.
Tueleze.
Mpewe maiki. Ya kwanza ndio hii. Ya kwanza ndio hii. 12:38 Mathayo.
12.
Naambiwa nifanye hivyo tu. Inabidi sasa.
Aya 12:38.
Ukisikia mtu anauliza miujiza miujiza, shugana na yeye. Sasa wacha huyu anauliza Muhammad alifanya miujiza gani?
Baadhi ya waandishi,
Hivyo hivyo kuna watu walikuja akamuuliza huyu Yesu, wakataka miujiza, hata yeye anataka miujiza. Hapa anataka miujiza kwa Muhammad. Yesu aliyepo miujiza. Sikiliza, wanaopenda miujiza kina nani? Usinielewe vibaya, ni Biblia yako. Teremka chini.
hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo
Hapo baadhi ya Na Mafarisayo
Wakamjibu akasema,
wakamjibu Bwana Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona miujiza kwako.
Mwalimu, tutakuona ishara kwako. Akajibu akawaambia,
Kumbe wanaopenda kuona miujiza sana. Yesu anawajibu anawaambia,
kizazi kibaya na cha zinaa,
kizazi kibaya na cha nini?
cha zinaa chatafuta ishara
Chafanya nini? Mpe. Kumbe wenye kupenda miujiza Yesu anawaita kizazi kibaya na cha nini? Kizazi chenye kuamini hakiitishi miujiza. Kama wewe una imani, sio lazima uone ndio uamini. Ndio Waislamu hawahitaji miujiza ili wamwamini Muhammad. Mpe huyo maiki. Bili bili Qur'ani ananiangalia.
tena sana tena sana.
Teremka chini. Teremka chini. Waislamu hatuhitaji miujiza ili tumwamini Muhammad.
Qurani, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu ambao huyaamini yasiyoonekana, yamesema na Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Ndio. Ehe. Ambao yasiyofanya nini? Maadamu na nani? Mpe. Bado niko kwa swali lako. So sisi Waislamu hatuhitaji miujiza, tunaamini kwa kutamko tu na Mungu na nani? Na mtume. Na wala wacha Muhammadi, nilikwambia alifanya mingi, lakini sio yeye. Hakuna nabii yoyote aliyefanya muujiza wowote mwenyewe, hakuna. Hakuna mtume yoyote. Yesu hakufufua maiti yoyote. Yesu hakufufua kipofu. Musa hakupasua bahari. Hakuna mtume yoyote aliyefanya miujiza mwenyewe, hakuna.
Yesu alimfufua Lazaro kaburini.
Si kweli. Nionyeshe. Ukinionyesha Yesu alimfufua Lazaro, na sio wewe tu, na Mkristo yoyote atapasta, mimi naenda kanisani. Yesu hakufufua yoyote, wala hana uwezo wa kufufua. Yesu hana uwezo wa kufufua, hata inzi hawezi kufufua, hana uwezo huo, hana. Wengine wanashangaa, wanasema ule ndiye mpinga Kristo ule, hawa ndio wapinga Kristo wametembea hapa Kimilili. Sio mimi. Sikiliza maandiko sasa, nikuweke sawa ndio unielewe, usinishangae. Nini Yohana 11:41, twende kwa Lazaro.
Yohana 11
Hana andiko la Lazaro 11:41.
11:41 inasema hivi, 11:41, basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndio. Aha. Ndio.
Yesu akainua macho yake
Lazaro anza hapo 40 kwanza.
40.
Aha.
Yesu akamwambia,
Rudi nyuma 39. Hapo anzia 39. Ndio.
inasema Yesu akasema, liondoeni jiwe.
Aha. Yesu amefika, Lazaro amekufa sijui siku tatu, ametumbukizwa ndani ya kaburi. Alafu kaburi ile alikuwa amezikwa ni kama zile za Waislamu. Ni kaburi ambayo unaweza kufungua na ukaangalia maiti mahala yuko, sio ile ile mnaielewa. Teremka chini.
Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa,
Ndio. Aha. Ndio. Huyu Lazaro ananuka sasa. Aha.
maana amekuwa maiti siku 4.
Mpe. Yesu anaambiwa Lazaro ananuka maana amekufa siku ngapi? Lazaro alikuwa amekufa siku ngapi mzee wangu? Tuangalie kama Yesu alimfufua. Yesu hakufufua chochote. Hakuna muujiza wowote alifanya pale. Sikiliza maneno.
Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?
Yesu akamwambia unaona, Yesu anasema ukiamini mpe utaona utukufu wa nani? Ukiamini utaona utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Na umesikia Waislamu wanaamini yanayosemwa na nani? Kwa hivyo hapa utukufu utakaoonekana ni wa Yesu ama ni wa Mungu?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hapa Yesu hana utukufu, ila utukufu ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Haya, mpe. Yesu amejiweka kando kwanza. Anasema ukiamini utaona utukufu wa Mungu. So amejiweka kando akamweka Mungu mbele. Mpe amalize andiko.
Yesu hajajiweka kando hapo.
Sikiliza maneno.
Basi wakaliona lile jiwe.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu
Kama Yesu angekuwa anafufua, angekuwa na kazi ya kuinua macho juu. Yesu akainua macho yake juu. Alafu sikiliza vile Yesu alisema hapa, hata utamhurumia. Teremka chini.
akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Yesu akasema, Baba, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia.
Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote,
Mimi najua ya kwamba wewe wanisikia siku zote, ndio
lakini kwa ajili ya mkutano huu
kwa ajili ya hawa watu wamenizunguka hapa, wanaozunguka hapa
wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
kwamba mpe. Yesu anamwambia Mungu, mimi najua wewe umenituma ama unanisikia na unanisikia siku zote, lakini sitaki aibu kwa hawa nini. Yesu anaogopa aibu. Wewe unafikiria kufufua maiti ni mchezo? Yesu anasema nataka hili lifanyike. Mungu nisikilize tafadhali, tafadhali, nataka hawa watu wajue wewe ndio umenituma. Hapa Yesu anabembelezana, maana yeye mwenyewe hawezi fufua, huo uwezo hana, anambembeleza Mungu. Hivyo hamuelewi nyinyi wa Kristo. Yesu anamwambia Mungu, mimi sitaki aibu, wewe unanisikia siku zote, kwa ajili ya hawa naomba ili litendeke. Mpe maiki. So Yesu hapa hakuna kitu angefanya. Maliza andiko.
Nami nalijua ya kuwa
Nami nalijua ya kuwa
wewe wanisikia siku zote,
wewe Mungu wanisikia siku zote, lakini
lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria
kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya,
nalisema haya ili wapate kusadikia kuwa ndiyo uliyenituma.
ndio wasadiki kuwa wewe ndio umenituma.
Na akisha kusema hayo
Naye Yesu akisha kusema hayo, Lazaro, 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 njoo huku nje.
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa.
Mpe. Kumbe hii yote Yesu alimtegemea nani? Ndugu yangu, Yesu anamtegemea nani? Ananiangalia, namuongeza hiyo 13 Matendo ya Mitume 5:31.
Matendo ya Mitume
2:22 Matendo.
2:22.
Nasikia kompyuta hapa inaniambia. Teremka chini.
2:22 Matendo ya Mitume.
Ndio. Ndio.
Enyi waume wa Israeli,
Enyi waume wa hapa, hapa ni Bukusu. Waume wa Bukusu. Teremka chini.
sikilizeni maneno haya.
Sikilizeni maneno haya.
Yesu wa Nazareti,
Yesu wa Nazareti,
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu
mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara
kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
ambazo Mungu mpe. Kumbe miujiza yote ile ya Yesu ni Mungu alifanya nini?
Nimeona kwamba
Sasa nataka nikurudishe kwa Muhammad sasa.
nimepata kujua ya kwamba kumbe Mungu anamwamini Yesu mpaka miujiza ikatendeka. Na
Mungu anamwamini Yesu ama Yesu anamwamini Mungu?
Mungu anamwamini Yesu, anampenda Yesu
Inna lillahi, inna lillahi. Mpe maiki.
kwa sababu alimpenda Yesu, miujiza ikatendeka.
Chukua maiki hapo.
Sasa nionyeshe mahali alimpenda nani Muhammad na miujiza ikatendeka.
Mpe maiki ndio nakupeleka polepole. Mimi nitaka kukufundisha, sio kwamba anampenda Yesu ndio miujiza ikafanyika. Yesu amebembelezana, ni nabii wa Mungu. Sasa kuna wengine Yesu alifufua kamoja, Lazaro. Sasa niambie sasa, ikiwa kufufua Lazaro ndio kumemfanya Yesu apendwe, hebu niambie Ezekieli kutakuwa vipi? Ezekieli 13:1. Ama ni 30 na ngapi? 35:1. 33:1.
33:1.
Ndio.
Ezekieli 33:1.
Muujiza ya mitume.
33:1. Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu, sema na watu wako uwaambie.
Ndio hiyo. Ndio. 37:1 imeingia kwa kompyuta.
37:1.
37:1 imeingia yenyewe.
Inasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, na akanichukua nje katika roho ya Bwana,
Ndio. Huyu ni Ezekiel, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Sasa ikiwa Yesu alipendwa na Mungu kwa kufufua kamutu kamoja Lazaro, hebu sikiliza, huyu anaitwa Ezekieli. Teremka chini.
akaniweka chini katika bonde,
Ezekieli akawekwa chini katika bonde,
nalo limejaa mifupa.
nalo lile bonde limejaa mifupa.
Akanipitisha karibu nayo,
Ezekieli anapita katika mifupa, imejaa mifupa, batalioni mzima ya jeshi imejaa pale. Teremka chini.
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanja.
nayo tazama, ilikuwa mikavu kabisa.
Ndio. Ilikuwa mifupa mikavu kabisa, yani imekuwa white, maana imekaa sana.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Nami nikajibu, ee Bwana Mungu.
Lazaro alikuwa siku 4 tu ndio anaanza kunuka. Ndio Yesu anamuomba Mungu, anamwambia, oh, ili nisiaibike na hawa watu, wacha afufuke. Sasa huyo Ezekieli ako na mifupa imekaa mpaka imekuwa white, hainuki. Huyu sasa ndiye kapendo na Mungu kuliko Yesu. Sasa teremka chini kama upendo unakujaga hivyo.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii,
Akaniambia tena, twaa unabii juu ya mifupa hii,
uiambie enyi mifupa mikavu,
uiambie enyi mifupa mikavu, sikilizeni neno la Bwana.
sikilizeni neno la Bwana. Bwana Mungu aniambie mifupa hii, mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu,
Ndio. Ndio. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
nanyi mtaishi. Nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yake, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndiye Bwana.
Ndio. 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 Nanyi mtajua Mungu ndiye Mungu. Na hayo maneno anazungumza ni Ezekieli.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Ndio. Nikatoa unabii. Ndio.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Ndio. Ndio. Mifupa ikaanza. Yaani hapo unaona hiyo sio movie, sio ile mnaonaga nini Terminator, ati mtu anagongwa anakuwa majimaji alafu inaanza kujirudia jirudia narudi tena. Sasa hii ni kazi ya Mungu ambayo atafanya yaumul kiyama, mifupa itaanza kurudiana, itavikwa nyama mpaka mwili tutatoka makaburini tulivyo wazima kama tulivyoingia ndani ya makaburi. Huyu ndiye Mungu. Teremka chini.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake,
Akiangalia kaona ile mifupa kumbe imeanza kupata mishipa.
nyama ikatokea juu yake,
Ndio. Nyama ikatokea juu yake.
ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwa pumzi ndani yake.
Ndio. Lakini ile sasa imekuwa mili haina pumzi.
Ndipo akaniambia, tabiri,
Ndipo Mungu akamwambia Ezekieli, tabiri.
utabiri upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande zote pepo nne, pumzi,
Ndio. Ndio. Njoo. Ndio. Ndio.
wapulize hao waliouawa wapate kuishi.
Ndio. Ndio.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Ndio. Ndio. Mpe. Ezekiel alifufua jeshi kubwa. Huyu amependwa kuliko Yesu. Sasa twende kwa Muhammad, mpe huyo maiki. Msemaji,
Mwalimu,
yote hii hiyo ya Ezekiel yote ni Mungu amefanya kazi, ya Yesu ni Mungu amefanya kazi. Qur'ani.
Inasema nini? Kabla tumsikize Muhammad kazi yake na yeye. 13:38 Al-Karim, Suratul Ra'd.
13 38.
38. Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yesu alifufua kamtunga moja kalikuwa kamekufa siku 4. Unashinda uking'ang'ana, pia alipendwa sana. Huyu amefufua jeshi mzima, mbona hamumhubiri? Battalion, jeshi. Sisi Waislamu hatuangalii vitu kama vile, hatuamini kwa vitu vidogo vidogo kama vile. Sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu kwa maneno yake tu basi, inatutosha. Sio lazima tuone viwete wanatembea, vipofu wanaona in the name of Jesus, wenye maradhi ya ukimwi. Alafu kuna huyu nabii mmoja wa huku pande hizi anaitwa Awol. Korona imekuja imemaliza watu, mapasta wenyewe wanavaa maski. Mbona wasiponye hii? Mbona wasiseme maradhi ya corona in the name of Jesus out? Wenyewe wana sanitize. Wachungaji, mitume wenyewe kina Awol wanafanya social distance. Awol alifunga mikutano yake yote, kwani alikuwa anazunguka azunguke watu wakufe na corona, na yeye ni mtume. Yaani nyinyi wa Kristo mnadanganywa. Yaani solution ya kila kitu, Islam is the only solution. Sisi sio lazima tuone hizo kukurukakala za uongo ndio tuamini. Mtu kama anatibu kweli, kama anatibu maradhi hapa kwanza Western ndio panatokaga miujiza. Hapa ndipo pametoka wengi. Pametoka Yesu wa Sogaleni, yule ambaye ako na watoto amewapatia majina ya Mikaeli, sijui Jibrili, amewapatia majina ya Gabriel, majina ya malaika. Haya, toka kwa huyo Elijah Musabwa hapa hapa. Kuna nabii Yohana ametoka Bungoma County. Nabii Yohana aliyoko na kitabu chake Biblia yenye vitabu ngapi? 91. Anaitwa Nabii Yohana. Yu hapa hapa. Yule Yesu mzungu aliyekuja alishukia hapa hapa Western. Mnapenda Mungu lakini wanaowaletea Mungu huwapoteza. Yaani watu wa Western wanapenda Mungu, lakini wale ambao wanawajilia ndio balaa tupu. Kuna yule wa Mumias, Jehovah Wanyonyi. Mungu anakula chapo na ugali ya kienyeji. Mungu anakula ugali ya kienyeji na muleta. Ukienda kwake pale, kuna wakati tulienda kumtembelea kama wahadhiri wa Kenya. Unakumbuka tulitoka Isiri, tumeenda kumuona Jehovah Wanyonyi. Kufika kwa compound yake unakutana na tutoto tunakuja pio pio, kengine kako na suruali iko na kiraka huku, ingine inaonesha hata huku nyuma kanaonekana. Ukikauliza kanasema mimi naitwa Wafula Wanyonyi, yani Wafula mtoto ya Mungu, na nguo iko na nini?
Kiraka
Mtoto ya Mungu maskini. Watu wanacheza na Mungu bwana. Unajua jamaa alikuwa amekataa kumzika, walikuwa wakisema Wanyonyi atafufuka.
kabisa.
Hafufuki, na mpango wa kufufuka hana, anapata adhabu kaburini, na siku ya kiyama wa huwa fil akhirati minal khasirin. Hasara kubwa kwa kujiita Mungu. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kujiita Mungu. Hii ndio ilifanya Firauni na jeshi lake wakadidimizwa katika bahari, na Firauni mwili wake ukaokolewa, umewekwa kwa museum mpaka saa hii. Firauni hata ukimumwagilia acid haiwezi mkula. Akitumbukizwa ndani ya bahari anachomoka, akichomoka. Mtu kama anatibu kweli, kama anatibu maradhi hapa kwanza Western ndio panatokaga miujiza. Hapa ndipo pametoka wengi. Pametoka Yesu wa Sogaleni, yule ambaye ako na watoto amewapatia majina ya Mikaeli, sijui Jibrili, amewapatia majina ya Gabriel, majina ya malaika. Haya, toka kwa huyo Elijah Musabwa hapa hapa. Kuna nabii Yohana ametoka Bungoma County. Nabii Yohana aliyoko na kitabu chake Biblia yenye vitabu ngapi? 91.
Moja anaitwa Nabii Yohana, yu hapa hapa. Yule Yesu mzungu aliyekuja alishukia hapa hapa Western. Munapenda Mungu lakini wanaowaletea Mungu huwapoteza. Yaani watu wa Western wanapenda Mungu, lakini wale ambao wanawajilia ndio balaa tupu. Kuna yule wa Mumias, Jehovah Wanyonyi. Mungu anakula chapo na ugali ya kienyeji. Mungu anakula ugali ya kienyeji na muleta. Ukienda kwake pale, kuna wakati tulienda kumtembelea kama wahadhiri wa Kenya. Unakumbuka tulitoka Isiri, tumeenda kumuona Jehovah Wanyonyi. Kufika kwa compound yake unakutana na tutoto tunakuja pio pio, kengine kako na suruali iko na kiraka huku, ingine inaonesha hata huku nyuma kanaonekana. Ukikauliza kanasema mimi naitwa Wafula Wanyonyi, yani Wafula mtoto ya Mungu, na nguo iko na nini?
Kiraka.
Mtoto ya Mungu maskini. Watu wanacheza na Mungu bwana. Unajua jamaa walikuwa wamekataa kumzika, walikuwa wakisema Wanyonyi atafufuka.
Kabisa.
Hafufuki, na mpango wa kufufuka hana, anapata adhabu kaburini na siku ya kiyama, wa huwa fil akhirati minal khasirin, hasara kubwa kwa kujiita Mungu. Hakuna dhambi kubwa kama dhambi ya kujiita Mungu. Hii ndio ilifanya Firauni na jeshi lake wakadidimizwa katika bahari, na Firauni mwili wake ukaokolewa, umewekwa kwa museum mpaka saa hii. Firauni hata ukimumwagilia acid haiwezi mkula. Akitumbukizwa ndani ya bahari anachomoka, akichoma wakati wake na wa nyumba yake, wakimuona wanajua hili halikuwa ni Mungu, lilikuwa ni tapeli tu la kawaida. Mpaka saa hii anapata adhabu Firauni, na ako na laana, na ni dalili ya kuonesha Qur'ani ni kitabu cha kweli. Kilisema kwamba Firauni mwili wake utaokolewa mpaka yaumul kiyama, umeokolewa mpaka saa hii. Hata uweke acid haiwezi kula, amechomwa na moto haujui, mpaka saa hii mwili wake umehifadhiwa. Anaitwa Farao, laana za Mungu ziwe juu yake. Alijiita Mungu, alienda akapita. Unajua kujiita Mungu umepita mpaka Ibilisi. Yaani Wanyonyi alimshinda shetani. Shetani hakuna siku amesema yeye ni Mungu. Shetani ndani ya Qur'ani sura ya 15 aya ya nini nadhani ni 50 na ngapi. Akimwambia mtu kufuru, ukikufuru yeye anakutoroka. Yeye mwenyewe huwa hataki hizo kufuru kufuru. Shetani dhambi yake ni dhambi ya kiburi. Wanadamu tuko na dhambi kubwa wengine kuliko shetani. Msicheze. Kuna watu wako na madhambi kuliko Ibilisi. Unajiita Mungu wewe? Hebu soma hiyo andiko 13:38.
Na tuliwapeleka mitume kabla yako,
Mwenyezi Mungu anasema alipeleka mitume kabla ya Nabii Muhammadi,
na tukawajalia kuwa na wake na watoto.
na hao mitume akawajalia kuwa na wake na watoto.
Si kiroja ukiwa mtume wewe
Sio ajabu wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukiwa na wake
una wake na watoto. Inasema
ni kawaida. Yesu tu ndiye hakuwa na mke, maana aliondoka akiwa junior, alikuwa kakijana kadogo, alikuwa hajafika kuoa, lakini Muhammad alikuwa bado yuko sawa. Tena yeye alioa 10 na ngapi? 11, akabakisha 9. La duniani yeye peke yake ndiye aliyeruhusiwa ndani ya Qur'ani kuwa na wanawake 9. Tena alikuwa ni chal, mwanaume kamili, sio ule ati anapata 9 wewe wanalalamika pande hii, wote walikuwa ajabu. Teremka chini.
na haimkiniki kwa mtume kuleta miujiza
Ndio haiyamkiniki kwa mtume kuleta miujiza.
isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Unaona, mtume yeyote haleti miujiza isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tumeona Yesu alimfufua Lazaro, Ezekiel alifufua jeshi mzima. Sikiliza Muhammad, Suratul Qamar. Mimi napenda kutumia hii maana ni nzito. Hakuna mtume tena aliyefanya kama hili. Ni kama vile unasikia Yoshua, hakuna mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba hakuna mtume mwingine duniani alitiishiwa jua isipokuwa Nabii Yoshua aliyasa.
Aliusa peke yake ndiye aliyetiishiwa jua. Alimwomba Mwenyezi Mungu asimamishe jua. Ilikuwa zama hizo ni wakati wa vita, wanaenda wako karibu kushinda vita, lakini sasa jua linataka kutoweka, na ikifika magharibi ilikuwa vita inakwisha wakati ule. Sasa Yoshua naona leo ndio tuna shida, alafu jua ndio hili akamwambia ndio hili linazama, akamwambia Mungu, tunakuomba ulisimamishe kwanza tumalizane na hao watu. Allah akasimamisha jua. Anaitwa Aliusa ama Yoshua. Sasa naye huyu Muhammadi ndiyo huyu sasa. Naam, soma andiko.
Saa ya kufika kiyama imekaribia
Sasa huu ni muujiza mwingine. Hakuna mtume duniani, hakuna mtume duniani aliwahi kufanya muujiza kama huu aliyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim ala
Allah anasema saa ya kufika kiyama imekaribia, kiyama kimekaribia.
Muhammad.
Teremka chini.
na mwezi umepasuka,
Na mwezi umepasuka. Hapa kuna historia kubwa sana, lakini nitaifupisha kwa wepesi kabisa. Hizi ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipopewa utume, habari zake zinaenea dunia nzima kwamba Maka kuna mtume jina lake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anakuja mfalme kutoka katika nchi ya Syria anaitwa Habib Malik, anakuja kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali ya aina tatu. Ya kwanza alitaka kwamba saa 7 ya mchana jua lizame, litoweke, lisionekane katika dunia. Muhammad anatakana afanye hayo. Ya pili, jua likishatoweka giza iingie, giza ikishaingia mwezi utokee, na mwezi ukitokea mwezi ushuke, alafu mwezi utamke maneno ya shahada, useme hapana apasaye. Mwezi unazungumza, ndugu yangu, usione maajabu. Hata Biblia inasema kwamba msipomsifu Bwana haya mawe yatamsifu. So usitaki kujua yanamsifu vipi, yatamsifu mawe. Mwezi unashuka, unasema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwezi ulipasuka katikati katika mji wa Maka. Mpaka sasa wanasayansi wanasema kwamba ukiuangalia mwezi, kwa wale utembea huko kuona mwezi, mwezi uko na crack katikati, umepasuka katikati. Huo mwezi haukupasuka zama za Yesu, haukupasuka zama za Musa. Mwezi ulikuwa mzima, ulipasuka zama za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teremka chini.
na wakiona miujiza hugeuka upande na kusema
Na wakiona miujiza, Muhammad akiwafanyia miujiza, wanageuka upande na kusema
uchawi tu wake unazidi kuendelea.
huyu Muhammad ni mchawi, kwa sababu alifanya miujiza mingi. Kwanza kuna hiyo jua lilirudi likazama, mwezi ukatoweka ukarudi, kama ilikuwa saa 7 ikarudi kuwa saa 7 ya mchana. Muujiza wa Muhammad, mwezi ulipasuka ukasema nashuhudia hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah na Muhammad ni mtume wa Mungu. Siku hiyo masahaba wanasema waliokuwa katika mji wa Makkatul Mukarrama, masahaba ambao hawakuzidi 70, wanasema Maka ilikuwa imefunikwa na mwezi, ulishuka haugeona mwisho wa mwezi, mwezi uko hapo umefunika Maka yote. Muhammadi amefanya mingi, ameenda kwa Yahudi, amepewa nyama ina sumu, nyama inazungumza, inamwambia Muhammad, ye usinikule, mimi niko na sumu, na mengine mengi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Waislamu wamekosa maji ya kutawadha. Muhammad anatoa kidole yake namna hii, Waislamu kidole inaanza kutoa maji, masahaba wote wanatawadha mpaka wanamaliza.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Patia mic.
Njema, umesema vizuri, isipokuwa hapo umesema ya kwamba hakuna mtume amefanya miujiza, na huko unasema ati Muhammad sasa amefanya muujiza. Umedanganya sasa.
Imesema hivi, sikudanganya. Hii miujiza yote Muhammad hakufanya mwenyewe, ila kwa idhini ya nani?
Ya Mungu.
Hivyo ndivyo, hiyo ndio point nilikuwa nayo. Hakuna mtume anaweza fanya miujiza bila nani? Kwa hivyo miujiza hasa the source, yani factory yenyewe iko kwa nani?
Kwa Mungu. Sasa nimeona kwamba kumbe Muhammad pia amefanya miujiza, lakini hajahusishwa kwa kufanya miujiza kwa wanadamu.
Ndio.
Nieleze mahali Muhammad amefanya miujiza kwa wanadamu, kwa sababu jua hiyo sio mwanadamu na ile ingine sio mwanadamu. Nionyeshe mahali Muhammad hata amefanya muujiza kwa mwanadamu.
Huyu anataka ya maombi, kuombea wagonjwa. Hiyo ndio anataka kwa wanadamu, ndio hiyo kuombea wagonjwa, kuwaita hiyo kwanza, kabla tuende kuombea wagonjwa. Muhammad kuombea wagonjwa na nini? Kwanza sikiliza hii, mpe huyo mic. Nataka afanye muujiza kwake huyu. Saa hii hapa Muhammad kuna muujiza amefanya. Unaona huyu? Huyu ni muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni muujiza, na Muhammad ameufanya huu muujiza akiwa hayuko duniani. Imagine Muhammad kafa, lakini muujiza wake unaendelea. Huyu hapa msomaji anashangaa muujiza vipi?
Mwalimu,
621 Qur'ani,
621 Qur'ani,
ndio 21,
621.
ndio
Yaani mzee anakatalia tu hapo. Inasema,
nataka muujiza wa wanadamu. Sasa mimi namuonesha vile wanaoneshao kanisani live, sitakupatia historia na kuonesha live muujiza uko hapa. Peleka chini, ndio
je, aliyekuwa maiti kisha tukamhuisha
aliyekuwa maiti kisha tukamfufua ama tukamuhuisha
na tukamjalia nuru,
na tukamjalia nuru.
yaani aliyekuwa kafiri
Mwanzo ulikuwa nini?
Kafiri,
Na kafiri tumeambiwa kwa mfano alikuwa ni kumbe kafiri ni
maiti,
maiti,
ndio. Yesu anasema waache wafu wazike wafu wao. There is living dead men. Huyu alikuwa one of the living dead man, maana alikuwa yeye hana dini. Teremka chini, ndio.
kisha akasilimu,
Kisha umefanya nini?
akasilimu,
Ndio
kwa nuru hiyo hutembea mbele za watu.
mpe. Kumbe huyu already ni maiti ambaye amefufuliwa na nani? Alifufua kafiri, alikuwa maiti, amekuwa Muislamu, amefufuka. Oh, ataka muujiza mwingine gani? Jameni, watafuta muujiza mwingine upi? Hii inatosha kuwa ni muujiza, ama kuna muujiza mwingine Hamza? Huu muujiza unatosha wa Mtume Muhammad, tena anafanya yuko kaburini sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hiyo Qurani ni muujiza. Qurani imeandikwa miaka 1400 iliyopita. Qurani iko na sura 114, juzuu 30. Mpaka sasa Qurani haina shaka ndani yake, hakuna herufi moja wala nukta moja ya Qurani imeondoka ama ikaharibiwa. Dhalika alkitab la raiba fihi, ni muujiza hiyo Qurani.
Bado naamini Yesu ni mkubwa kwa Muhammad.
Ukubwa aje mwili ama
Biblia inasema, Yesu anasema mimi naenda na nitarudi, na atakaporudi atafufua hata Muhammad.
mimi nataka nimalize hapa ndio nikupatie mwalimu. Subiri hapo, Yesu akirudi atafufua Muhammad, nitakupatia mwalimu hapa. Nataka nimalizane na wewe. Umesema mimi niko pale pale. Yesu bado unaona ni mkubwa kuliko nani? Muhammad, si ndio? 15:24 Mathayo tu wapo hapo wao.
Wakristo mupo?
Hauko peke yako, usiwe na wasiwasi.
Ni kwanza atatuambia nani alimwambia awe Sabato, na Yesu mwenyewe alikuwa ashiki Sabato. Yesu hakuwa SDA. Yesu siku ya Sabato anakula mpaka chakula fresh, chakula kiporo kama wewe, anakula fresh food. Anaenda, unajua kama huku Bungoma County miwa ni mingi na Mumias, yani Western. Siku ya Sabato nyinyi hamwendagi kushuna miwa, lakini Yesu anaenda anatafuta ile miwa nzuri kule shambani anakata kwa anakula, kwa sababu Yesu hakuwa msabato. Alafu wewe unafuata Sabato unamtetea Yesu. Sio wenu kwanza.
Teremka chini.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Mpe. Yesu umesema ndiye mkubwa, anasema hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa wapi? Wa wapi? Msabato. Yesu hakutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba gani?
Ndio huko
Uko wapi?
Israeli.
Kwa hivyo Yesu ametumwa wapi? Mimi nauliza hivi, gavana wa hapa anaitwa nani?
Wangamati.
Wakamati, si ndio? Ako sawa na Uhuru Kenyatta?
Hapana.
Kwa sababu kwa nini hayuko sawa na Uhuru Kenyatta?
Kwa nini unaniuliza swali unaweza wengine rais jibu?
Ni mfano, ni mfano. Kwa sababu Uhuru Kenyatta ni rais wa nini? Ni rais
Wa Kenya.
wa Kenya. Lakini Wangamati yeye ni gavana wapi?
Ndio.
Wa kaunti.
Ndio.
Anayesimamia kaunti na Kenya nzima, nani mkuu?
Uhuru.
Kwa sababu anasimamia Kenya nzima.
Ndio.
Yesu amesema yeye ni mtume kwa kina nani?
Ndio.
Si ndio? Amesema yeye ni mtume kwa kina nani?
Kwa Israeli.
Tusikie Muhammad naye ni mtume kwa kina nani? Mpe huyo maiki ndio tujue nani mkubwa. Msemaji, twende 51 50, ni 758 Qurani.
Mwalimu, 758 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio. Kama alivyosema Yesu, ndio tunataka aseme Muhammad. Teremka chini.
Sallallahu alaihi
Sema,
Yeye Nabii Muhammad anaambiwa kul, mwambie hao.
sema ewe Nabii Muhammad,
Ndio. Nabii Muhammad, hebu nione watu.
enyi watu. Mzee si mtu
Huyu tu ndiye si mtu, hao wengine wote ni watu.
ama ni jadu.
Pengine. Teremka chini.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Sema Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi Muhammad.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Kwa nini? Mpe Muhammad ni mpe maiki.
Allahu Akbar.
Muhammad ni mtume kwa watu. Msabato. Muhammad ni mtume kwa watu.
Kwa Waislamu.
Andiko kwa watu. Usia imeandikwa hivyo.
Mimi siamini Korani.
Ustadh Hamza.